Nauliza William Ruto, wewe na Kipchumba mlipiga kelele, msichana anaitwa Rachel Wandeto aliuawa pale Mwiki, mpaka Kipchumba Murkomen na IG Kanja wakaenda kumwona kwa hospitali. Kuna watu wengi sana wameumizwa Kenya. IG na CS Interior bado tembelea hospitali, walikuwa wameenda pale kumuona. Kipchumba na IG wakasema hawa watu waliuawa, huyu mama aliuawa, alikuwa amechorwa picha ya Ruto kwa matiti. Sijui mlionea wapi, kwa sababu matiti ya mwanamke imefunikwa. Eh? Ati ameuawa, ati alikuwa na picha, ati tattoo ya Ruto ati kwa matiti. Hawa watu kwa sababu Gachagua amekuwa akisema wasaliti wahangaishwe, ati ndio aliuawa. Rais alikuwa China, amefika kwa airport. Oh, wale waliua Rachel Wandeto, nataka kuhakikishia familia they'll face the law. 2 months, wapi? Nothing. IG uliongea, Kipchumba, Ruto napiga kifua, ukatuma kwa mazishi 1.6 million, ukaahidisha hiyo familia watapata justice. 2 months, nobody has been arrested. Reason, waliuawa na polisi. Huyu mama aliuawa na polisi. Siku Kipchumba na IG walienda huko, wakasikia ile maneno anaongea, they made a decision, auawe, asikuje kuongea ukweli. Nominated senator, a female nominated senator ndiye alipanga vile hiyo mama atauawa Mwiki. Huyu nominated female senator ni flower girl ya Ruto. Mwenye kumpa pesa ni Kipchumba. Sasa wewe DCI, why are you covering up that matter? You know huyu nominated female senator ambaye alidanganya huyu mama akambembeleza akamleta kwa uaji, bado kamatwa. Rais aliongea, alikuwa anaongea na nguvu, mimi rais wa Jamhuri ya Kenya, huyu Rachel Wandeto lazima atapata haki. We cannot accept, the killers will be brought to book. 2 months, nothing. Kipchumba Murkomen na IG wameenda mpaka hospitali. Oh, the killers of Rachel Wandeto, ni maneno ya wasaliti imefanya uawe. They will not go unpunished. 2 months, nothing. The killers of Rachel Wandeto cannot be arrested because ilipangwa nominated female senator, flower girl ya Ruto, the killers policemen. Nothing will happen.
Former Deputy President Rigathi Gachagua explains how Rachel Wandeto got killed and how people in government pretended to be so close to her until the day she was attacked with acid. William Ruto told the family that he will make sure the family gets justice. 2 months down the line, nothing has happened yet. And some Kenyans brought their contributions in the comment section, like Ken S. commented and said, "I like how this guy explains things." Then there is Wachera K who commented and said, "Zile maneno Riggy G amewekelewa haki na anakuanga too innocent." Then there is Joe who commented and said, "If this is what he is revealing now, what will he say then campaigns start officially?" Then there is Chris who commented and said, "This is crazy. How does one individual access such intel?" Then there is one who is called Mark wa Expressions who commented and said, "Enyewe baba alikuwa student wa opposition. Mwalimu huyu hapa." Then there is Brian Omar who said, "Here we go. Who is that senator? I'm sure we know her. What was Raila doing in opposition?" And there is one called Kamau who said, "Ama Gachagua ni DCI. Fabrizio Gachagua."